E bana, asante sana kwa wewe ambaye pia umeichagua na kuifanya chaneli yako namba moja kabisa hapa Tanzania, lakini pia kama unaiangalia popote pale ulipo, ukiwa Kenya, Uganda na kila kona ambapo unaitazama vizuri sana Carrymastory TV. Asante sana kwa wewe ambaye pia unaifuatilia vizuri. By the way, today tuna exclusive nzuri sana na moja kati ya wasanii ambao wako smart sana, tunaweza tukasema hivyo kwa sababu vitu ambavyo anafanya vinaonekana, lakini pia another side kuna vitu vingi sana ambavyo leo nimeona sio mbaya tuweze kupiga naye story, tufahamu mengi sana ambayo pia namhusu. Namzungumzia Seline. Huyu ni msanii ambaye pia alikuwa chini ya the industry, naizungumzia familia ya Navy Kenzo. Tunakumbuka last time walikuwa Rosalie Wildadi pamoja na Seline. By the way, pia tuko na Seline leo, tutapiga naye story mengi zaidi, mimi na wewe, so stay there, au sio? Seline, inakuwaje?
Poa, mambo.
Shwari, uko fresh?
Mungu anasaidia.
Sema hii umenikazia sana. Mbona unaniletea hip hop? Au unawe mwana hip hop?
Amna, hapana, mi sio mwana hip hop. Yeah.
Umenipa zile za Rosalie zile, inakuwaje?
Ah, kwa sababu umeanza hivyo, umeona, kwa hiyo ikabidi na mimi niende with the same flow. Yeah.
So far wewe ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa chini ya the industry, au sio? Na naomba nikusikia kutoka kwako feedback kidogo baada ya kutoka the industry. Hapo uli break kidogo, na kitu gani ambacho kiliendelea zaidi?
Huwa sipendi kurudi nyuma kwa sababu najaribu sana kufanya kazi zangu. Nahisi nimefanya a lot of projects katikati hapo na bado nafanya kazi zangu kama Seline. So nimekuwa siendi ile back to back. Of course nimeenda back to back. Last month nimetoa nyimbo inaitwa Twanga, this time nimefanya Showtime ndani ya miezi 2, but katikati hapa sikuweza kufanya hivyo kwa sababu ya majukumu mengine.
Ya familia, sio?
Majukumu ya kikazi pia na familia. Mi siwezi kusema tu mi ni msanii, lakini nje ya sanaa kuna vitu vingine navifanya kabisa completely ambavyo ni tofauti na sanaa. Kwa hiyo natakiwa kuingia uhusika ya character mbili tofauti. Ukiniona kuanzia saa 1 hadi saa 11 ni mtu tofauti kabisa, na ukiniona saa 11 hadi saa 3 na the rest of the night. Kwa hiyo kuna vitu vingi ni maisha ni mapambano, so wakiona kimya jua kuna vitu nafanya. Alafu pia kwangu mimi mziki, sifanyi mziki just because I love classy, I love quality, so sikurupuki, na tunajua kabisa mziki ni investment. Siwezi nikaenda tu nikashoot ile video nikafanya tu audio nikaenda. So kama wanaangalia trend zangu, nafanya the best quality of the video, nafanya with the best directors, nafanya na best crew, best stylist, best makeup artist. So hawa wote ukifanya na A-list unatakiwa uwe na hela ya ku
Showtime ni ngoma yako. Yaona maajabu Seline.
Maajabu gani ulitaka uyaone? Ulitaka uone maajabu gani?
Maajabu ya malocation makubwa makubwa yale ambayo tunayonaga.
Ndugu yangu, utakuwa kama blind. I think Showtime ni video kwa huu mwezi tu ndio video kali kuliko video za wasanii wa kike wote.
Acha utani.
Yes. Check the video, see. Ndio video kali in terms of location, in terms of costume, idea, kila kitu. Ndio.
Kwa hiyo unaniambia Showtime ni nyimbo kali katika ngoma ambazo zimemaliza mwaka vizuri.
Yaani katika video za kufungia mwaka, bosi wangu anasema Showtime inafunga mwaka. Yaani kabla hata ya editing tu tulikuwa tunajua ni bonge la video. Yeah.
Wewe usinifanyie hivyo. Kuna video nyingi zimetoka.
Tajia, hakuna video kali. Yaani mwishoni mwa huu mwaka hakuna
Kuna maajabu ya Lulu Diva.
Bonge la nyimbo. Lulu Diva, bonge la nyimbo. Nilipata bahati ya kusikiliza kabla haijatoka. Bonge la video, video kali kwa aina yake, theme na nini, lakini video yangu still is I love you Lulu, but like video yangu is one of the best. Labda ikitoka Showtime tunaweza tukaiweka Hauna Maajabu. Sema ni video, no, ni video ambazo zimetofautiana theme. Kwa hiyo inaweza ikawa Una Maajabu hapa na Showtime hapa. Shindanisha na video za daylight, kwa sababu ile ni full daylight na hadi jioni.
Top 5 Seline anasimama namba ngapi?
Namba 1 hii. Sasa ulitegemea Ulitegemea nimweke nani? Unanitania wewe. Namba moja on my own world, eh? Yeah.
Utofauti wa Seline na wasanii wengine wa kike mpaka awe namba moja, una nafasi gani? I mean, utofauti wake ukoje?
Umeniuliza mimi. Sasa umuulize msanii mwingine atakwambia, hata ukimuuliza Lulu atakwambia namba moja, ukimuuliza Zuchu atakwambia namba moja. Kila mtu lazima aamini kwa kile anachokifanya yeye. So nisiposema mimi namba moja, who do you expect atakuja kuniambia namba moja? Because I'm different. Naweza nikasema aina ya muziki nafanya iko tofauti, the way I am, classy, quality. I give them all of that, you know? Yeah.
Kwa short time hatujaiona trending lakini.
Trending ya nini YouTube? Because mziki wangu kwa sasa hivi uko sana mainstream, eh? Sijakaa nikabase kwenye digital, right? Lakini inapigwa kila TV, inasikika kwenye radio na nini. Yule mtu wa Mbeya eti leo ana mabodyguard. Hebu fikiria ana mabodyguard wamevimba wanatembea. Hapo umenielewa? Na ametrend the whole day. Sasa wewe uhangaike, inakatisha tamaa.
So, anyway, hapo hapo ukikutana na mtu ambaye alitengeneza Instagram utamshauri nini? Atoe kitu gani kwenye Instagram ambacho ukipendi, yani ungesema ah bana kwenye I wish kwenye Instagram hii kitu watu wakitoa yani.
Atoe likes. Atoe likes because nitasema likes kwa sababu watu wanaishi kutokana na likes. Mtu yuko tayari kutoa ubinadamu wake, kutoa integrity yake, kutoa kila kitu kwa sababu ya like moja, mbili, tatu. So mtu anakuwa chizi according to like ikipanda, akifanya uchizi kidogo, kama kavua bra au kavua shati akapata like 1000, ataenda extend ya kuvua bra ili apate likes 10,000, 100,000. Kwa hiyo na kuna watu wako addicted, they do not care, as long as anapata likes. Sio hela, likes tu. Ana trend na vitu vya ajabu. So trending does not necessarily mean kwamba kitu ni kikali sana, umeona eh? So na mi race yangu, mbio zangu ni tofauti kabisa na mbio za hapa.
Level za juu, level za kimataifa.
Yes, mbio zangu ni tofauti sana. Vision yangu ni tofauti.
Sitegemee kabisa hata siku moja kumuona Seline kachoma mabeti.
But mimi niko real. Siwezi kuweka limitation. Nitakachoongea, nitakachojisikia kuongea, nitaongea ukweli. Ya, hakuna kitu hata kimoja nimesema nje ya ukweli, kwamba watu wanajiedit kweli, wanajiedit na wanajua kwa Instagram ingekuwa inaumbua au ina cancel, basi tusingekuwa na mastaa. So naongea ukweli, sichomoi betri. Sidhani kama na akili za mwendo kasi kiasi hicho, kwa sababu na vision, I know who I am, najua nilipo, najua value yangu, najua nasimamia wapi na malengo nje ya hapa na malengo nje ya sanaa ya hapa. Sanaa yangu ipo naipenda, but brand yangu itakuwa ni brand ya kitofauti sana. Yeah, na vision because pia I'm working with international people, so brand yangu tunaiona mbali. Nafanya kazi na timu ambayo they want classy, they want, kuna sehemu tunaenda, tuna causes mbalimbali tutafanya baadaye kwenye jamii, kwa sababu mimi ni mtu wa jamii. Kuna vitu kibao nitafanya nje ya mziki, plus na plan ya kuja kufungua entertainment sijui organization or whatever ambao nitakuwa na I take people in baadaye. So sifikiri tu niimbe, mimi siwezi kukatika stejini mpaka na miaka 35. Why would I do that, you know? So najiona mbeleni nikiendesha hii tasnia, nikikaa nikiendesha hii tasnia, nikichukua vipaji na nikavifanya vikawa. So I see myself kwenye level ya kuwa CEO baadaye. So kuna sehemu ikifika nitaacha vitu fulani, nitakuwa top nikifanya vitu fulani. So ndio maana sitaweza kuchomoa betri kiajabu ajabu, unajua eh. Ndio maana tunaona wanajiedit mno hata wasanii wa Bongo.
Watu wanajiedit sana.
Mtu ukikutana naye live unashangaa tako liko wapi, rangi iko wapi, because kapiga edit mwanzo mwisho, you know? So wanajiedit mno, na you know why they are doing that? Wanafanya hivyo kwa sababu ya likes. Ukijiweka vile ulivyo, nani anataka kukuona? Kwa hiyo ni bora mtu aende, yani hakuna, yani wachache wanaopost picha zao kama wao wanajiedit. Yani ukikutana na mtu unasema huyu ndio naye muonaga kwenye TV. So hiyo pia inashusha confidence because watu wa nje, mimi naongelea watu wa kawaida kama sisi, naongelea wanafunzi wa chuo na shule, wanafikiria mimi mnene au mimi niko hivyo au mimi sio mzuri. Akiangalia msanii fulani anaona amewaka nikapendeza, wanafikiria ni uhalisia.
Kumbe tu ni Instagram na photoshoots na nini. So kuna vitu ambavyo ningetamani kubadilisha likes na ingekuwa tu ina delete picha zote ambazo mtu kajiongeza. Mtu anajiedit hadi ukuta. Wasanii tunaona ukuta unapanda. Kudadake. Kwa ninge hey, Instagram.
Sio poa. Sawa, Seline, wa dada gani ama wasichana wa aina gani ambao pia hawawezi kabisa kuwa mashoga zako, yani marafiki zako, yani hata kidogo yani?
Hapana, sichagui. Kila mtu ana impact kwenye maisha. Na sijaji mtu alikotokea, you know? Na sijaji, mimi ni mtu ambaye ukifanya fanya, I don't judge you. Sio kwamba vile siwezi kufanya ndio maana na kujudge. No, si judge. Kwa hiyo sijali, kila mtu ana mchango kwenye maisha ya mtu. Na sibagui kwa sababu huyo ambaye nahisi hanifai au sio klasi yangu au sio mtu wangu ndo anaweza akawa na mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. So sina klasi, sina grade, sina sijui matabaka, I don't have that. Kama wewe uko real kwangu, nitakuwa real, nitakupenda hata kama umetokea wapi, hata kama wewe ni mtu wa aina gani. Yeah.
Kwenye maisha yako una ndoto labda ya kuchora tattoo?
I've thought about it for a long time.
Kuchora tattoo au una tattoo?
Sijawahi, but I think sijui, I will never say never. Maybe I might do it, lakini nikifanya itakuwa very private, kwenye very private parts.
Tattoo ina ambayo unaweza kuchora, mpenzi wako akikwambia ni uchore tattoo ya kwake, unaweza ukachora labda sura yake.
Hapana.
Seline, kitu gani kina kukera kwenye mziki wa Bongo Flava? Ukiangalia kwenye mziki wa Bongo Flava unasema da bana, hii wanaofanya bana ni utopolo yani, hata sielewi.
Mtu wanasema kiki, kuchomoa betri, najifunza. Kwa ni vile vitu ambavyo havina uhalisia kwenye sanaa, yani havina. Tunaona nchi nyingine showbiz, yes ni showbiz. Hivi vitu vipo. Lakini kwa Tanzania inapewa kipaumbele. Yani hata yani siku hizi mtu akwambia hamna haja ya kuimba, dokoa dokoa tu, alafu ukimaliza hapo kudokoa dokoa piga tu kiki. Sio kama umenielewa. Hicho ndo kitu, kwa sababu unakuta unatumia nguvu nyingi. Mimi unatengeneza video kali because ni investment. Kila mtu unayemuona, kwa mfano naongelea Showtime au Twanga, Anskana kashoot, cost za Anskana kushoot zinajulikana. Noeli, cost ya kuvalisha Noeli inajulikana. Crew kuwepo kwenye location, kila kitu kinajulikana. Nimehustle, nimefanya kitu bora, lakini anakuja tu mtu kwa anatifua anachojua, yani kesho yeye ndo anapata media tours, anapata interviews, anavimba, umeona, ndo tunaruhusu. Kwa mziki wa bongo unanikera hicho, kwa sababu si bora tu nikaolewe na Pierre kesho, Pierre anichumbie, au usicheke. Kwa nini kashuti video sasa nzuri? Si unawaza niende tu kwa Pierre anivalishe pete na kuambiaje, ninaweza nikaacha kuimba nikasema kesho Pierre mchumba wangu.
Trendy.
Na trend, yani sina haja ya kushoot na Anskana, sina haja ya kuimba, sio nikarekodi kwa Moko, niende kwa Aba, yani Pierre tu akiwa mchumba akaja akapiga zaidi.
Ulishakuwa na marafiki wanakuinspire kufanya vitu kama hivi, kudanga nini?
Hapana. Maybe kwenye of course unakutana na watu marafiki kwenye chain unakutana na watu, ila mimi huwa nakwepa kitu mkumbo, mob psychology. Nakwepa sana. Na nakwepa kwa sababu kuna vile nataka. So najilimit sana. Kuna watu ninao kwenye maisha yangu ambao ni, I don't have a lot of friends, na watu wachache sana ambao mpaka leo nikienda mtu anaweza akachinja, akaenda kidimbwi simtaji, akachinja milioni 3 mdada CEO director, kuwa ni mtu wa karibu sana kuanzia mimi nikiwa na hustle na namuona naenda mbali, najaribu kukaa na wale watu ambao watanipa chachu ya kutamani kuwa mtu fulani, kwa sababu nawaona, alafu inakufanya ujisikie bold kama you are independent, unaona hutegemei cha mtu. So yeah, I think that.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.